Yanga Princess ni mwembe wetu wa uwani, lakini leo mwembe umekataa kuanguka. Kwa hiyo ina maana tumecheza, wachezaji wamepambana, tumepata goli, lakini mpira ni mchezo wa makosa, makosa yaliyotokea kwa goalkeeper, basi imekuwa wameweza kusawazisha draw, wenzetu wameondoka wanashangilia, kwa sababu hapo ndo walipopaacha. Wakitoa draw washangilie, kwa sababu kutufunga tunajua hawatuwezi. Kwa hiyo jinsi gani tulivyorudi nyuma, ina maana tulikuwa na mbio na JKT, lakini tuna mbio na nani wa Fountain Gate. Kwa hiyo nadhani wenzetu watakuwa wametuacha, ina maana tunajiuliza huko kwingine tuwakamate hao, ili hali turudi pale pale ambapo tulipokuwa juu ya kuongoza ligi.
Kwa sare hii maana yake mmekubali sasa ubingwa mnauacha kwa Fountain.
Muda bado. Fountain Gate tunamkamata tarehe 5, tunamfuata kwake. Kwa hiyo ina maana hatuwezi kusema tunauacha kwa sababu bado ana mchezo na sisi. Kwa hiyo tarehe 5 yeye atatukaribisha sisi. Ile ya mwanzo aliyokuja hapa nyumbani tulimpiga. Kwa hiyo tunaenda kummalizia kwake ili tunani kuhakikisha kwamba ubingwa tunauacha bado mapema sana. Mapambano yataendelea kwa sababu hii ndio timu ya Tanzania inayowakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa ya wanawake. Kwa hiyo ina maana kivyovyote itakavyokuwa ubingwa lazima tutauchukua.
Na ni mchezaji gani pia leo ameonekana kuwasumbua sana dakika zote 90?
Kutusumbua, mpira umechezwa vizuri. Kuna wachezaji wangu, labda niseme upande wangu man of the match ni nani? Fet Dancer leo alicheza vizuri, lakini nimemwangalia Daniela amecheza vizuri. Mchezaji aliyokuwa anacheza, aliyokuwa na jezi namba 10 wa Yanga alikuwa anapiga mguu wa kushoto. Kipindi cha kwanza ametusumbua, lakini cha pili alikuja kujijengea kibanda, akaingia mwenye namba 3 alofunga goli. Kiukweli alikuwa anajaribu kupeleka mashambulizi, wamebahatika, wametufunga, lakini kiukweli kabisa hawakuweza kuingia kwenye 18 yetu. Walikuwa wao wameishia, imetokea ile ya piga nkupige, wamepiga mkokonokwa, kipa kaenda bahati mbaya, kuiona ndio vile imetokea, lakini hakukuwa na process ya kuweza kutupushi kuja kutufunga. Kwa hiyo ya Mungu mengi ndo pale unapata na ya Mungu mengi wakaweza kubahatika.
Mkokonoko ndo nini mkokonoko?
Mkokonokwa ile limepigwa tu, bora liende, limekwenda, kipa kaifuata, kajua hapa, kapima kwamba hapa nitaichukua, alafu mwisho wa siku alivyokuwa na idaka imedunda, imempita, basi ilipompita na yeye akawa kasi ndogo na yule alikuwa karibu akafunga.
Piga kupiga. Mzaramo umetamba kwamba Yanga Princess si rahisi kuwafunga na hawatakuja wafunga. Lakini inaonekana msimu huu Yanga upo vizuri. Tukiangalia hata mchezo uliopita mlitoa 1-1. Leo pia mmetoa 1-1. Nadhani Yanga yupo vizuri hasa wapi msimu huu mpaka anakupa tabu kiasi hichi?
Akiwa vizuri angekuwa yuko kwenye juu kule tunagombana gombana, lakini kwenye kugombania ubingwa yeye tena hayupo, anazidi kuporomoka chini. Ina maana yeye kwenye kudraw kwetu kutoa suluhu leo ame jinsi gani anavyozidi kujishusha chini, kwa sababu kama mara ya kwanza aliweza kutoa draw, alafu ilitakiwa hii aje kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 78 nadhani ndo kapata goli la mkokonoko lile, imekuwa furaha kwao, wamepata pointi moja, wamejiona nao binadamu, nguvu imewarudia.
Mzee wa Mikito Nunu.